Na jinsi ambavyo mawakili wake waliwasilisha. Daktari hapa anasema kwamba Rigathi Gachagua kama naibu wakati huo labda alijua hatari iliyokuwa inamkodolea macho iwapo angetimuliwa ofisini, lakini kama mawakili tunajua kwamba wakati mwingine mnapenda kuwaelekeza watu hivi na hivi, hivyo basi huenda ikawa ndio maana tumejipata katika nafasi hii ambapo sasa Rigathi Gachagua amefika kiwango cha kujaribu kusafisha jina lake mahakamani. Tukiangazia defense yake, labda ni kipi ambacho kilijitokeza mno kwako, what stood out for you kwa defense yake Rigathi Gachagua?
Nilipokuwa nikiangalia hizi proceedings, niliona kuwa mawakili wa Gachagua wanaegemea sana sana procedure ambayo ilifuatiliwa. Ndio maana jambo la kwanza waliangalia jopo lenye liliundwa na Philomena Mwilu, ndio naibu wa jaji mkuu.
Naibu jaji mkuu.
Juu sasa ikiwa haingekuwa rightful, inamaanisha hawangekuwa na jurisdiction ya kusikiza hii kesi. Hiyo bado ni procedure.
Naam.
Ya pili ni kuwa hakuwa mahakamani wakati ambao kesi yake ilikuwa inatatuliwa, ilitatuliwa bila kusikizwa. Hata kama daktari anasema kuwa submissions zililetwa, lakini law of evidence ina provide that mwenye kesi lazima akuje mahakamani na ajitetee na mawakili hao wengine wamuulize maswali ambayo ni cross examination. Kwa hivyo hiyo ni right yenye Gachagua alideniwa, na ndio maana unaona wako na strong defense because of process. Wanasemanga process is more important than even the substance of the law. Kwa hivyo tuko mahali ambao tunangoja kuona koti kama ita uphold, na pia ikiwa ita uphold impeachment, Gachagua atakuwa na wakati mgumu juu hakuna ofisi ingine anaweza ingia, juu sasa chapter 6 of the constitution iko clear kuwa integrity is very important. Kwa hivyo atakuwa raia wa kawaida. Ndio maana wako na hiyo haja ya kumtetea kabisa, kuoneshana kuwa hiyo process is unconstitutional. Ndio.
Na mchakato ulipo sasa hivi mahakamani, kuna uwezekano kwamba tunaweza tukamrejesha Rigathi Gachagua ofisini kama naibu rais?
La hasha.
Ehe.
Ndio, juu mahakama haiwezi ingililia process ya impeachment. The only thing wanaweza sema ni kuwa it's unconstitutional, kwa hivyo irudiwe.
Na iwapo itasema ni unconstitutional, ikirejelewa, itakuwa inatoa nafasi gani kwake Rigathi?
Ndio. Ndio.
Labda hata daktari anaweza kachangia pia.
Ndio, itatoa nafasi njema kwa Rigathi ndio aresign, ndio akuwe protected that in the future anaweza kimbilia kiti chochote cha kisiasa. Lakini akingoja tena iende bunge alafu aimpeachiwe tena, sasa na hana nafasi ingine ya kujiondoa, kusafisha jina lake.
Atakuwa naibu wa rais wa kwanza kutimuliwa ofisini na bunge la kitaifa, bunge la seneti na hata mahakama, kwa sababu itakuwa imeamua kwamba ni haki.
Ndio.
Aha.
Ndio.
Daktari?